Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana Mungu aliye juu mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye juu mbinguni. Watazamaji mnayetazama, mi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Somo la leo linasema kwa nini dunia imejaa makahaba? Kwa nini dunia imejaa makahaba? Utege sikio unisikilize vizuri. Jana nimetoa video ya kusema wanawake kwa mujibu wa Biblia ndio walikuwa ni wabakaji. Sasa watu wengi nadhani hawakuelewa. Wanawake wengi wanatumia uzuri wao kwa kuwapotosha wanaume, kwa kuwateka wanaume. Wanatumia na mavazi, wanatumia tena na nywele kuwateka wanaume. Mabinti na wanawake wengi hawavai eti wanataka kuvaa tu wapendeze. Hujui ukiona amevaa nguo anahitaji attention kutoka kwa mwanaume. Sasa unisikize vizuri, nitawapatia maandiko ili myasome ninyi wanawake, ninyi wanawake mahali mlipo, ninyi mabinti, kwa sababu mimi Prophet James Ndayishimiye lazima niwafundishe ukweli, lazima niwaelekeze. Ni heri mimi nichukiwe na kila mtu, lakini au amesikia ukweli. Mkinichukia mimi haina shida, lakini mkijua ukweli vitanifurahisha mimi, kwa sababu mimi nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni kusema ukweli. Watu wengi hawapendi kusikiliza ukweli. Upende usipende, nitaendelea kusema ukweli, hata wote wanichukie, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Sasa chukua kalamu yako na Biblia, utasoma, yani somo, kwa nini dunia imejaa makahaba. Sasa mwanamke kahaba aliyekuwa anataka kufanya nini? Aliyetaka kumbaka Yosefu, na alikuwa amevikwa na Mungu aliye juu mbinguni, lakini mavazi yake na uzuri wake akageuka kuwa kahaba wa kufunga wanaume. Utasoma kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa 13 hadi ufikishe mstari wa 36. Mstari wa 30 unaongelea sana mavazi ya huo kahaba. Ninyi wanawake msome. Sasa vilivyotokea hayo yote, ndo sasa wakapewa maagizo. Hayo maagizo ni kuhusu wanaume na wanawake. Sasa maagizo sasa kuhusu wanawake na wanaume, naomba usome Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Halafu some Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Mtasamee bure. Sasa kabla hajaelewesha mambo kama hayo, ni ya kwamba mujibu wa Biblia unasema kwa sababu kumetokea walimu wa uongo, manabii wa uongo wa kuwapotosha. Ni wengi wamejaa wanafundisha mafundisho tofauti. Sasa ukiangalia dunia tunayoishi, unakutana mafundisho wanasema ya kwamba oh, ninyi wanawake ni kujilemba ili mpendwe na wanaume. Ukiona mwanaume akupi hela, maana yake hakupendi. Ukiona mwanaume akununulii gari, ujue hakupendi. Maandiko hayo ni maandiko ya watu wamejitungia. Mimi nasoma Biblia vizuri, sijawahi kuona andiko linasema ya kwamba mwanaume kama hakupi hela maana yake hakupendi. Mwanaume kama hakununulii gari hakupendi. Huo ni upendo wa kidunia. Hakuna andiko hilo linasema hivyo. Hapana.
Ndio sasa hao wanaofundisha hivyo ni wale walimu wa uongo. Hakuna andiko. Nahitaji mchungaji yoyote anayefundisha kwamba ukiona mwanaume akupatie hela maana yake hakupendi, unipatie andiko kuanzia leo. Kwa walimu wote na wachungaji wote na manabii wanayefundisha kwamba eti mwanaume akupe hela hakupendi, ninyi ni waongo, ninyi ni matapeli. Nipatie andiko na mimi nitapatia andiko. Ndio hao sasa muwe makini nao. Unakutana wachungaji wanasema ya kuvaa suruali haina shida, kuvaa banisha nguo ili wakuone waone makalio haina shida, vaa upendeze. Wachungaji. Lakini kwa mujibu wa Biblia unasema ya kwamba kuna mavazi ya wakahaba kwa sababu hamjui Mungu, na kuna mavazi ya wale waliomjua Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana Mtume Paulo alisema ya kwamba mvae wanawake mjistiri, yaani msitumie mavazi yenu kuwatega wanaume. Unakutana wa mama wanavaa nguo yaani nguo zinawabana, wanaonyesha mapaja. Ndio maana wanawake ndio mnabaka wanaume. Sidhani ya kwamba ukivaa kujistiri kama haya yote yangetokea, lakini ninyi wanawake ndio mnaangusha wanaume, ninyi ndio mnawabaka, na kwa mafundisho ya ujinga. Biblia inasema elimu bora, no, elimu za uongo, elimu mbovu, elimu za uongo, walimu wa uongo, manabii wa uongo. Ukisoma elimu bora, ukitaka kuyajua yote yameandikwa, utasoma Mathayo sura 24 mstari wa 41, usome wa Galatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 10, halafu tena usome Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 16. Hayo yote utaona jinsi wanatuambia tuwe makini na walimu wa uongo na wachungaji wa uongo na manabii wa uongo. Yameandikwa ndani ya Biblia. Mimi nitaendelea kuambia ukweli. Mnipende msinipende, mnichukie msinichukie, mniite kama mimi ni kichaa punguani, maskini, haina shida. Majina hayo yote mimi nimeshazoea. Hakuna mtu aliyewahi kuona fujo za chura zinasimamisha tembo kunywa maji. Sasa wanaonipigia fujo, siwezi kutishiwa na fujo za chura eti mimi nisiendelee kuhubiri Injili, eti nisiendelee kusema. Hapana. Lazima muulize Mungu wenu mimi ni nani na kwa nini siwaogopi. Ni kwa sababu mimi siwezi kuogopa fujo za chura. Hapana. Nitaendelea kusema ukweli, unichukie usinichukie, unipende usinipende, unitukane, uniite majina, haina shida. Kwa sababu aliyeniita ananipenda na ananijua na ananifahamu. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Kuanzia leo wachungaji, fundisheni wanawake jinsi ya kuishi, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kumpokea Mungu aliye juu mbinguni. Je, aliyempokea Mungu mwenendo anakuwa ni mtu aina gani? Anaongeaje? Anavaaje? Anaendaje? Sio mambo ya upuzi. Vaa upendeze, fanya hivi, mwanamke akupe hela akupendi. Mnafundisha mambo kama hayo kwa sababu wanapatia hivyo visadaka sadaka hivyo. Hivyo vikumi vikumi eti wanamtolea Mungu, wakati mnawaibia kwa mafundisho ya upotovu, kwa mafundisho ya ujinga. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.